Ikiwa ni tarehe mosi ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, tumshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo na tumuombe pia tuweze kumaliza huu mwaka salama. Langu jina ni Latifa Anafi, anayehakikisha nakuletea picha hizi kwa ubora wa hali ya juu, Lugda Pablo. Mpenja TV tunazungumza michezo na tumepewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto yako ya kutosha. Lakini pia bila kuwasahau Rhino Perfume, wewe ambaye unahitaji manukato mazuri, fika madukani kwao kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri kabisa. Maduka yapo Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala, fika hapo kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri. Leo hii niko hapa na nahitaji kuzungumza na afisa habari wa KenGold Jose Mkoko. Yapo mengi yanazungumzwa kuhusiana na timu yao, ikiwa tupo katika dirisha la usajili, wao wakiwa wanahusishwa na nyota mbalimbali ikiwemo Benard Morrison, Aubrey Chola Chirwa na nyota wengine ambao wameitumikia kwenye ligi kuu ya Tanzania, lakini pia kwa mafanikio makubwa. Moja kwa moja tena tukaungane kwa njia ya simu na afisa habari wa klabu hiyo ya KenGold.
Mimi niko vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwaka mpya nimeuona, mwaka mpya mafanikio, mwaka mpya wa weka tuweke na klabu ya KenGold.
Mwaka mpya weka tuweke.
Yes, weka tuweke alama tatu za kwetu.
Yaani kwamba yale yaliyotokea kwa mwaka 2024 hayatakwenda kutokea 2025 bila shaka.
Yes, yote ambayo yalitokea mwaka 2024 tumeshayasahau, tumeshayaacha mwaka 2024. Kwa hivi sasa mwaka mpya 2025 klabu ya KenGold tunasema weka tuweke alama tatu za kwetu. Kwa hiyo tunakwenda na msemo huu kuhakikisha kwamba kila mchezo ambao tutakwenda kucheza mwaka 2025 tunakwenda kukusanya alama tatu ili tuweze kusalia kwenye ligi.
Ulizungumza ukasema kwamba bwana, malengo ni kukusanya alama 9. Lengo limefeli bwana.
Yes, ilikuwa malengo ya duru la kwanza tupate alama 9 huko mwishoni, lakini malengo yakafeli, tukapata alama 6, maana 3 tunadaiwa. Kwa hiyo yamepita tayari na hivi sasa sisi tuna focus na mechi zijazo, tuna focus na duru la pili ili tuweze kukusanya alama nyingi tusalie kwenye ligi, kwa sababu tunaamini wenzetu walitutangulia kwenye duru la kwanza wakapata alama, na sisi tunakwenda duru la pili kupata alama. Kwa hiyo zamu zamu, lakini wanasema wenyewe anaocheka mwishoni ndio mshindi huyo.
Sawa, tumeshuhudia picha za baadhi ya sajili ambazo umefanya ndani ya klabu hiyo, lakini pia tumeona taarifa ya Benard Morrison, nyota huyu kutoka Ghana pale. Taarifa hii kwa undani zaidi, Jose Mkoko, ikoje?
Yes, taarifa juu ya nyota Benard Morrison BM3 ni taarifa ambazo sisi kama klabu ya KenGold tulianza kufanya mazungumzo naye mapema kabisa, na mwisho wa siku tukakubaliana afike jijini Mbeya kwa ajili ya taratibu zingine zote kumalizika, na namshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme mpaka hivi sasa 95% tayari zimeshakwisha kamilika juu ya nyota wa Benard Morrison kujiunga na kikosi cha klabu ya KenGold. Kwa hiyo zilizosalia ni 5% tu kumalizia taratibu za kimkataba ili nyota hawe ya halali wa kikosi cha klabu ya KenGold, na sisi ndipo hapo tutakapomtangaza rasmi kabisa kwamba Benard Morrison ni nyota halali wa kikosi cha klabu ya KenGold. Kwa hiyo kila kitu kimekwenda sawa, sio yeye tu, kuna nyota wengi sana ambao watakuja kuishtua ligi ya Tanzania kutoka katika kikosi cha klabu ya KenGold. Tumeshateleza kwenye usajili wa dirisha kubwa mwaka 2024. Sasa dirisha hili dogo hatutaki kuteleza tena, tunataka tushushe vyuma baada ya vyuma, vyuma baada ya vyuma. Safari hii kitaeleweka tu.
Na nini kimezingatiwa katika usajili huu wa Benard Morrison?
Benard Morrison ni mchezaji ambaye kila timu inahitaji kuwa naye kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa kwenye timu. Benard Morrison ni mchezaji ambaye anafunga na kuasisti na kuichangia timu kuweza kupata matokeo ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunaona kwa muda huu mfupi ambao tutakuwa naye Benard Morrison atatusaidia kwa vitu vingi. Kwanza kuassist, pili kufunga, then pia hata kuichangia timu katika mchango wake mkubwa ambao tumeona kupitia kwa vilabu ambavyo yeye ameshapita huko, vilabu ambavyo tumemuona alikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa sisi kama klabu tunaamini kwamba Benard Morrison Atakuja kutupa mchango mkubwa kwa kipindi hiki kifupi ambacho sisi tutakubaliana naye.
Na taarifa zinasema ni miezi 6, bila shaka ni miezi 6 ndio ambayo mmekubaliana Benard Morrison kuitumikia klabu ya KenGold.
Kwanza sisi ni kweli na ni miezi 6 kwa sababu tunataka kwanza tuibakishe timu, then baada ya hapo ndio tuzungumze upya juu ya mikataba ya wachezaji wetu wengine, hususan pia kuongeza watu wapya, kwa sababu tuna malengo makubwa sana ndani ya ligi ya NBC Premier League kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo kwanza msimu huu tusalie kwenye ligi, baada hapo msimu ujao tufanye makubwa ambayo yanastahili kufanywa na klabu ya KenGold.
Na pengine ameshawasili kambini au bado kuna vingine ambavyo vinaendelea kukamilishwa?
Kuwasili kambini bado, lakini tumeshampokea jana, tulimpokea pamoja na mkurugenzi Kenneth Mwakyusa na mtendaji mkuu wa club Benson Mkocha. Tulimpokea airport ya Songwe pale na mazungumzo yaliendelea, na mwisho wa siku nilikwambia kwamba zimebakia 5% ili kuwa mchezaji halali wa kikosi cha klabu ya KenGold. Kwa hiyo tusubiri, tuvute subira, tusubirie kwamba tutatamkaje juu ya nyota wa Benard Morrison kutoka kikosi cha klabu ya KenGold.
Na taarifa mara baada ya Benard Morrison ni kwamba nyota mwingine anayetajwa kujiunga ndani ya klabu hiyo ni Obrey Chola Chirwa. Ni kweli?
Mazungumzo ni watu wanazungumza sana juu ya klabu ya KenGold. Unajua klabu ya KenGold sasa hivi imewashtua watu wengi sana namna ambavyo wanafanya usajili wao. Kwa hiyo kila mtu anatamani kucheza katika kikosi cha klabu ya KenGold kwa sababu kwa hivi sasa tumefungua neema kwa wachezaji wote, wao wa kigeni, wao wa Tanzania. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji huenda hata Chirwa pia akawepo. Kwa hiyo tusubiri kwanza. Kuna wachezaji wengi sana. Kwa hiyo siku hadi siku mtazidi kuwafahamu. Yes, mara ya kwanza tulikuwa na mazungumzo na Chirwa, lakini pia kuna wachezaji wengine tulikuwa na mazungumzo nao, lakini bado hatujasikia mwafaka moja kwa moja na kuwatangaza rasmi kabisa. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda mtazidi kuwajua. Klabu ya KenGold kwa hivi sasa ni klabu tishio hapa nchini Tanzania. Ni klabu ambayo kila mchezaji anatamani kuchezea kwa kipindi hichi kilichosalia cha miezi 6, kwa sababu ni klabu ambayo haina misukosuko ya mishahara, haina misukosuko ya signing fee na haina misukosuko pakulala, pakula, usafiri. Hakuna misukosuko hiyo ndani ya klabu ya KenGold. Kwa hiyo kila mtu akiulizia kwamba klabu ya KenGold ikoje, anatamani kujiunga. Sio hao tu, kuna baadhi ya wachezaji wengi sana wamepiga sana simu juu ya kujiunga na klabu ya KenGold, lakini sisi tunaangalia kutokana na mahitaji ya benchi la ufundi pamoja na walimu wao Omari Kapilima pamoja na Jumanne Chale kwamba wanahitaji wachezaji wa aina gani waje katika kikosi chetu ili tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wachezaji ni wengi sana ambao wanahitaji, na mtasikia wachezaji wengi sana ambao wanahitaji katika kikosi cha klabu ya KenGold kwa sababu kwanza tumeacha wachezaji wengi, then watu wengine wanahitaji sana kuja katika kikosi cha klabu ya KenGold kutokana na mazingira, maisha ya klabu ya KenGold yalivyo.
Na mnawaahidi nini watu wa Mbeya kuelekea katika duru la pili la NBC Premier League?
Kwanza niwaambie na niwape pole mashabiki wote wa klabu ya KenGold kwa machungu, mateso waliopitia mwaka 2024. Kwa hiyo niwaambie mwaka huu 2025 wanakwenda kupata furaha mchezo mmoja baada ya mwingine, kwa sababu furaha tuliimisi sana wana makarasha, wazee wa Chunya kutoka jiji la Mbeya. Kwa hiyo niwaambie waendelee kusupport klabu yao, waendelee kuiombea klabu yao, waje uwanjani kushuhudia mastaa wa klabu ya KenGold wapya katika duru hili la pili, na wapate kila mechi wapate alama tatu na wafurahie maisha mazuri ya NBC Premier League. Tulikaa kinyonge sana, lakini kwa hivi sasa hatuwezi kukaa kinyonge tena sisi klabu ya KenGold. Sasa hivi sasa ni furaha tu kuanzia mechi inayofuata ambayo tulitakiwa tucheze tarehe 22, mechi zimeahirishwa mpaka March. Kwa hiyo mechi inayofuata sisi ya pili ni ilikuwa dhidi ya Young Africa ugenini. Kwa hiyo kila mechi tunakwenda kukusanya alama tatu. Ndio maana tunasema hivi kwa hivi sasa tunasema weka tuweke alama tatu za kwetu.
Alama tatu za nani? Za KenGold.
Za kwetu. Yes, weka tuweke alama tatu za kwetu.
Sawa. Toa salamu za mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya ni mimi nawasalimia mashabiki wote wa klabu ya KenGold na nawaambie tu kwamba mwaka wa mafanikio, nawatakia kila la heri kwa mwaka huu, uwe mwaka wa mafanikio, mwaka wenye neema, mwaka wenye baraka tele kwao Pamoja na Mpenja TV. Tuwashukuru sana, mmekuwa pamoja nasi kwa support kubwa sana kuhakikisha mnafikisha taarifa za wana makarasha KenGold. Kwa hiyo sisi tunawashukuru nyinyi wote wana Mpenja TV, lakini pia hata wazee wa makarasha pia tunawashukuru sana na nawatakia mwaka mpya mwema ulio mwema zaidi na uwe mafanikio zaidi.
Tunapokea. Asante na wasalimie hapo Mbeya Chunya.
Shukrani sana.
Asante.